Simba kwa fukuta, bodi ya wadhamini yaundwa kimya kimya. Nirudie tena she, nirudie tena. Simba kwa fukuta, bodi ya wadhamini yaundwa kimya kimya.
Sasa ikitokea hivyo watu wanafanya vitu kama hivyo, yani bodi ya wadhamini inaundwa kimya kimya. Ina maana kama inaundwa kimya kimya, ina maana kuna baadhi ya watu hawajui chochote. Alafu wao wanahusika.
Wafukuta huko.
Ah, sio huko kweli.
Ndio mambo yameanza sasa. Huku watu wanasajili, huku wenyewe watu mnapigana vikumbo.
Muda huu watu watakuwa wasajili, afu wameanza tena kubishana.
Taarifa iko hivi. Wakati mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu akiunda bodi mpya ya wadhamini ya klabu hiyo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Clatous Magori amesema uamuzi huo ni batili.
Ah, ina maana mwenyekiti hilo jambo alifanya peke yake. Kwa maana hiyo alifanya peke yake.
Murtaza Mangungu yeye ni mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Kwenye jambo kama hilo yeye hahusiki.
Na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi mzee wetu Magori amesema uamuzi huo ni batili.
Na Mangungu akasemaje?
Nasema hivi, katika mkutano uliofanyika kwenye uwanja wa Bunju Arena jana siku ya Jumapili tarehe 2, Mangungu amewatangaza Salimu Abdalla na Dr. Bill Kiwila na Alhaji Ismail Mohamed na Amos Makalla pamoja na Adam Ngoi, Amadi Abdalla pamoja na Hassan Hassanou, si ndio? Akizungumza katika mkutano huo, Mangungu amesema kuwa uteuzi huo umezingatia katiba. Tunanukuu, si ndio? Tunamnukuu hapa mwenyekiti wa klabu ya Simba, sio mimi, tunanukuu, sio mimi, tunamnukuu Murtaza Mangungu mwenyewe anasema sasa hivi yani lazima sharti wajumbe wawe 7 au
ufu wamekosekana sana watano.
Watano. Na katiba hiyo hiyo ya baraza la wadhamini pia imetoa sharti lazima wawe 7 pungufu watano. Sio?
Na maana hakuna kitu kilichotokea tofauti hapo.
Anasema hivi, na katiba hiyo hiyo pia imetoa sharti kwa kuwa watu ambao wanastahili au wanafaa kuwa wajumbe wa baraza, yani katika watu watano tano wa saba lazima wawe wafanye wajumbe wa baraza. Unaelewa? Ameenda mbele zaidi, anasema mmojawapo lazima awe mwanachama, mmojawapo lazima awe mwanachama, pili mwadilifu, na tatu wataokutwa tayari kutumikia nafasi hiyo kwa niaba ya wanachama wote. Amesema Mangungu hayo hapo jana. Sasa tunakuja kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi mzee wetu Magori ambaye amesema bwana mkutano huo ni batili. Batili kivipi? Wakati mwenyekiti wa klabu Mangungu kashaainisha eti Magori mzee. Batili kivipi? Hebu tuambie.
Na Magori alivyosema hivyo ni batili, alisema kwa wazi kwamba kuna jinsi ambayo ameeleza.
Na nukuu sasa Magori anasema, sio mimi mzee wetu Magori anukuu. Anasema tunapenda kuwataarifu wanachama wote wa Simba kuwa hicho kilichofanyika Bunju siku ya jana sio kikao rasmi cha mkutano maalum wa Simba. Na nukuu tena, rudia. Rudia wewe. Rudie.
Hebu rudia tena.
Magori, mzee Magori wewe, rudie. Amechafukwa mzee, amechafukwa. Amesema hivi, tunapenda kuwataarifu wanachama wote wa klabu ya Simba kuwa kikao hicho kilichofanyika jana Bunju siku ya jana ya Jumapili ya tarehe 2, mkutano maalum wa Simba, maamuzi hayo yatangazwa huko ni batili, kinyume cha sheria cha katiba ya Simba. Yaani kinyume cha sheria Katiba ya Simba.
katiba ya Simba.
Akaongeza mzee Magori, akaongeza tena, kwa mujibu wa katiba ya Simba ya mwaka 2018 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2026, ibara ya 23, mkutano mkuu maalum utaandaliwa na mwenyekiti wa klabu kwa kushirikiana na bodi ya wakurugenzi.
Sasa ina maana kwa maana hiyo alifanya peke yake.
Ndio maana yake. Kwa hiyo Mangungu kama peke yake. Yaani akwambia hivi, sasa sio nielewa lakini kwa mujibu wa katiba ya Simba ya mwaka 2018 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2026 ibara ya 23.
Ina maana mzee
Mkutano mkuu wa maalum utaandaliwa na mwenyekiti wa klabu kwa kushirikiana na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, yaani Mangungu akishirikiana na mzee Magoli, ndio ana jukumu kubwa kuandaa mkutano maalum. Kwa hiyo mzee Mangungu inaweza kuwa bwana wangu kaipiga mwenyewe hii. Wasemaje hapo?
Yani unajua sio vitu vizuri sana kwenye mambo ya michezo. Kwenye mambo ya michezo sababu kama sasa hivi klabu zimetoka kwenye kucheza ligi. Sio sasa hivi watu wanatakiwa kuweka akili sana kwenye kufanya usajili. Wewe angalia ndugu zetu wanasajili, ndugu zangu wanaitwa Wanayanga. Kuna jamaa amemtoa nani huyu, amemtoa wapi yule? Sauzi yule.
Shauri
Shauri au ni maneno tu. Yaani ni maneno au ni kweli?
Babu. Baba. Tutakuja kuongea hapa hapa.
Sasa ndio hivyo wakati sawa wanamsajili Shauri wao wanabishana kwenye vikao.
Ndio.
Na wakati kwenye vikao hakuna kitu chochote, wanakunywa maji na labda na kawali na chips tu. Sio hivyo?
Ndio.
Baada waende wao wakafanya usajili, wanabishana vitu vya kipumbavu. Juzi kwanza amesikitisha sana, ameleta steka yule sijui Bob Broiler yule. Yule sijui Broiler, steka anakimbia kama anataka kuanguka. Steka mimi nimeangalia amepigiwa pasi kama tatu hivi akiwa ndani ya boksi. Matatu. Anashindwa hata kucontrol, yani kukaa na mali. Bahati mbaya ndio basi Mungu tu, maana Mungu naye ana huruma sana.
Sasa Sasa KT bado sisi tuna wazee bwana.
akamjalia akafunga goli.
Kwa sababu walalamikiwa sana Mangungu na Magoli. Sasa bwana.
Hao wazee mambo yao wazee hajaanza jana. Hajaanza jana. Hajaanza jana, mambo ni muda sana. Hata atilize hata kipindi ambacho Simba wamechukua kombe leo, hilo kombe sijui kombe la shirikisho lile. Palikuwa pana mambo mengi. Unajua hadi mashabiki wa Simba walishasema hamtaki huyo Mangungu.
Cha kushangaza sasa, cha kushangaza. Cha kushangaza. Mwanzo wa taarifa hii ilisema kwamba mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu kuna baadhi ya wanachama amewateua, si ndio? Amewateua watu kimya kimya, baadhi ya wanachama amewateua, si ndio bwana? Lakini katika baadhi ya wanachama walioteuliwa yupo mkuu wetu wa mkoa wa Arusha Amos Makalla.
Makala.
Ambao huyu Amos Makalla unajua ni mwanachama wa Simba, Simba lialia kama uko hujui, Simba kindakindaki, si ndio? Naye pia bwana Mangungu alimteua. Lakini cha kushangaza sasa, anasema hivi, mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye ni mmoja walioteuliwa kuwa mjumbe wa bodi wa wadhamini wa Simba Amos Makalla amekataa uteuzi huo akisema ni kinyume na katiba.
Yaani aliyeteuliwa. Yaani huyo ndo ameteuliwa.
Ongea wewe.
Huyo ndo na hebu irudie kidogo. Irudie kidogo kama ina
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Amos Makalla ni mmoja walioteuliwa kuwa wajumbe wa bodi wa udhamini ya Simba. Amos Makalla amekataa uteuzi huo akisema ni kinyume na katiba ya klabu ya Simba. Namnukuu hapa sasa ili ujue cha kuzungumza nini. Namnukuu Mheshimiwa Amos Makalla, namnukuu, sio mimi, nanukuu alichosema Mheshimiwa Makalla. Amesema hivi, nimeona hii habari ya uteuzi kuwa mjumbe wa baraza la wadhamini la Simba. Mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba, nafahamu vyema katiba ya Simba na mchakato wa kuwapata wajumbe wa baraza la wadhamini wa klabu hiyo ya Simba. Uteuzi huu ni batili kwa sababu katiba ya Simba haikufuatwa na mimi binafsi sikushirikishwa.
Tatizo mwanangu ni Mangungu. Yaani haina unafiki, tatizo pale Simba ni Mangungu.
Kwa Mangungu wafanyaje? Atoke au?
Yaani kwa kifupi Mangungu atoke. Yaani haina unafiki, atoke. Yaani kama tunamvumilia muda wake ukifika. Mimi mwanangu hata kama nikiwa sioni siwezi kupiga kura mwanangu. Yaani hata kama box imewekwa la Mangungu hata sijui kusoma sioni. Bado kura yangu.
Ashasema kwamba yeye kama anataka aondoke yeye, ondoka wewe kwanza. Yaani ondoka wewe.
Yeye muda utafika ataondoka, kwani ile timu ya yeye Simba alikuaga toka amezaliwa Simba yeye. Kwamba anafikiri atakaa Simba, walikuwa watu wangapi pale? Kuna watu walikuwa watu pale, baba yake Mo Dewji alikuweko pale. Amehadi mwenyewe akastaafu akaamua kuacha, tuko na Mo sasa anajigamba nani?
Yeah.
Yeye ataondoka tu.
Kwa Mangungu kukutimisha kabisa kwa kipi ambacho unawaambia watazamaji wetu?
Yaani mimi sina maneno mengi sana, lakini mimi nawaambia watazamaji wetu Wasiache kuja live hapa Akida Online TV. Kuna vitu vingi vitamu vinakuja na vipo mpaka sasa. Yaani wao wasiache kuja, sema msiache kutufollow.
Sawa sawa.
Na follow account.
Sawa sawa.
Au sio wanangu?
Sawa sawa.
Lakini tutamipalaa kwa sababu tuna vitu vingi sana tumeviandalia wanangu.
Sawa sawa bwana. Bado tunasema mpaka hapo tushasikia bwana, wanasema bwana Mangungu, mzee Mangungu. Bwana anasema bwana wapishe bwana. Sasa kwa sababu Wanyamwezi kule wanasajili, sisi tunaleta midahalo isiyokuwa na mantiki yoyote, si ndio bwana? Lakini tuseme tu kwamba mpaka hapo hatuna la ziada kwenye meza yetu pana kimichezo siku ya leo. Ulikuwa na kaka mkubwa Bela MC Bela Mwamuzi, nilikuwa na KT Mnyama kwenye mbanga za kimichezo. Hii ni Akida Online TV, tunapatikana pale YouTube, Instagram, Facebook, X ni Twitter. Cha msingi tu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu bwana, we tufollow bwana kupitia mitandao ya kijamii, gusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu muda na wakati sahihi. Bye bye.